Na mtazamaji wa Manara TV, hizi ni ripoti za moja kwa moja kutokea jijini Dodoma, na unawashuhudia hapo mbele ni maaskofu na wachungaji wanaohudumu kupitia kanisa la Glory of Christ Tanzania Church, yani Ufufuo na Uzima wa kanisa la Gwajima, wakiingia katika chumba cha mahakama hapa katika mahakama ya Tanzania kanda ya Dodoma kwa ajili ya kufuatilia shauri la kanisa wanaohudumu ambalo limezuiliwa kutoa huduma tangu Juni 2 mwaka 2025. Na utakumbuka hii ni kutokana na kiongozi wa makanisa hayo, hapa namzungumzia Askofu Josephat Gwajima, kufuatia matamshi yake ambayo aliyazungumza hivi karibuni na waandishi wa habari. Lakini pia viongozi hao wametoka maeneo mbalimbali na kuja hapa Dodoma ili kujua hatima ya kanisa hilo lililopo chini ya Dr. Askofu Gwajima. Lakini pia ambaye ni kwa hivi sasa tunavyozungumza, Askofu Gwajima ndio mbunge wa jimbo la Kawe. Lakini hivi karibuni zilitoka taarifa kutoka Chama cha Mapinduzi zikieleza kwamba bado Josephat Gwajima ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia anaweza kugombea nafasi hiyo kama atapata nafasi. Lakini kubwa zaidi ambalo limeendelea kuzua sintofahamu mpaka hivi sasa bado haijajulikana mchungaji Josephat Gwajima alipo, lakini kama ambavyo unaona ni idadi kubwa.